Mambo vipi kwanza?
Salama kabisa, kwema sana.
Kwema. Mzuka mwingi.
Mzuka ni jini mashetani. Kwa hiyo kwangu sio mzuka mwingi.
Okay. Nilikuwa nataka nirejee kwenye salamu yangu.
Hamna mzuka kabisa.
Kuna aina za salamu ambazo kwa sababu unafanya muziki wa gospel au ni mtu ambaye unamtumikia Mungu huwezi ku Okay.
Tunaga mzuka mwingi sisi. Hatuna mzuka mwingi. Mzuka ni kitu kilifufuka.
Okay.
Kitu kilifufuka, kimezuka. Wakisema mzuka mwingi inamaanisha umetoka wapi mzee? Mimi siendeshwi na maroho.
Okay. It's almost 7 years, miaka 7 sasa imepita tangu tuzo zilipoku, yes, na mwaka 2022 ni mwaka ambao naweza kusema ni wa baraka kwa muziki wetu hapa Tanzania.
Tuzo
Mapokeo yako ni yapi mara baada ya utangulizi au utambulisho wa kuwepo kwa tuzo kwa mwaka 2022 kama msanii wa gospel?
ni kitu kizuri kikubwa, lakini tunaweza kusema kwamba niipongeze serikali ya awamu hii, wizara husika pia kwa kuandaa hiki kitu. Nafikiri inakuwaga nzuri sana hata ukifaulu mitihani, ukirudi nyumbani ukapewa kizawadi inatia moyo sana. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, na nafikiri kwa wasanii wetu, naongea kama mbunge kwa wasanii wetu itawatia sana motisha, kwa maana ya kwamba kwa kila ambacho mtu anakuwa anakifanya, basi ikifika mwisho wa mwaka au kipindi ambacho tuzo zinakuwa zinatolewa, basi inamtia mtu moyo wa kuendelea kufanya, na yule ambaye hata hajapata anasema bwana, hebu ngoja ni kazi. Na nimesikia kitu kimoja pale wanasema kwamba zitakuwa za tuzo za haki za ukweli. Kwa hiyo nafikiri katika hilo hata aliyekosa atakuwa anasema da, kweli nipambane.
Okay. Unaamini kuwa hizi tuzo kama zingekuwepo mwaka jana 2021 ungeondoka na tuzo gani, labda msanii bora wa kiume wa gospel, video bora labda, au kipengele gani unadhani ulikuwa na kideserve kwa mwaka jana?
Pambane. Mimi sijawahi kudeserve kipengele chochote kaka, nakwambia kabisa, kwa sababu ubora wa kuwa na idadi ya watu wengi wanaokupigia kura haifanyi wewe bora. Kuwa na ubora wa video nzuri, ziko video za watu ambazo hazifanyiwi promotion lakini ni bora kuliko ya kwako. Kuwa na ubora wa nyimbo, labda audio nzuri kali, inawezekana ya kwako ndo imevuma sana kuliko za wengine. Kwa wewe unaweza kuwa ni bora kulingana na huo wakati ama kwa namna ambavyo tunakutazama. Kwa hiyo mimi sijai kuona kwamba bwana mimi na deserve chochote. Kwa hiyo kikitokea chochote nimepata, nasema Mungu asante, lakini sijai kujiona kwamba mimi ni bora kuliko wengine ambao labda wanakosa au hawajaweza kufika pale mimi nimefika. Naamini wako wengi. So hata ukiniuliza bwana tuzo nampa nani, man, mimi nikikaa kwenye category za kuwapa tuzo nitawapa wenzangu sana tuzo.
Okay. Okay, kuna mengi sana yamezungumzwa, lakini pia tumeona utoaji wa mirabaha, kitu ambacho ni kipya sana kwa Tanzania, lakini kwa Kenya tunaona wako nao kwa muda mrefu sana, almost miaka 5 na vitu kama hivyo.
Yeah, sana.
Unadhani kuwepo kwa mirabaha kwa hapa Tanzania itaweza kuinua vijana wapya? Kwa sababu naamini mirabaha ni ile inatokea labda msanii ile acheze ngoma yake ichezwe kwenye media fulani, lazima alipwe yeye msanii ili ngoma yake ichezwe. Unadhani itakuwa ni idea nzuri kwa hawa wasanii ambao wanakuja wapya, lakini pia kwa wakubwa, lakini pia haujaona au kwako hauoni kuwa italeta matabaka kwa wasanii fulani kuchezwa sana ngoma zao kuliko wasanii fulani, yani media kuchagua wasanii wao kucheza ngoma zao kwa sababu wanatoa pesa?
Mimi nisisimame kwenye upande wa wizara wala serikali wala msanii wala mwimbaji wala mdau. Nisimame tu kama mshabiki. Kitu naweza sema ni kwamba kwa experience yangu tu ndogo, kuna watu wamefanikiwa kupitia TikTok. Yaani hawajawahi kupigwa radio kabisa. Radio haipigi kazi yake. Amepigwa kupitia TikTok. Kuna watu wamefaulu kupitia tu mtaani. Yaani wimbo ulisambaa tu vuu ukawa mkubwa kupitia mtaani. Naamini serikali kama serikali, kwa sababu tunaiamini kwa 100%, imejipanga kuhakikisha kwamba wanao deserve watapata. Wanao deserve watapata. Kuna watu pia hawana mahusiano mazuri pia redio moja na nyingine. Wengine sio wasanii wa redio fulani. Kwa mfano tu nikwambie kawaida. Labda mimi kama mwanamuziki wa Injili napigwa mara moja kwa wiki, yani Jumapili peke yake, na napigwa na redio za Injili peke yake. Umenielewa eh? Alafu huku katikati ya wiki kuna redio nyingine hazipigi kabisa kazi zangu, na kuna ambazo hawawezi kabisa kucheza kazi zangu. Kwa hiyo Ila ukija mtaani watu wananisikiliza. Ndio maana nasema naiamini serikali kwamba wana namna ya kucollect ili kwamba kila mtu ambaye anapata ana deserve. Kuna redio utapiga kwa sababu wana watu wao. Watapiga za watu wao tu kwa sababu wanawafahamu. Hiyo ni kitu ambacho ni cha kawaida kimsingi. Hata ukitoka nje Marekani iko hivyo. Mataifa mengine yote, hata ukienda Kenya kuna watu na watu, watu wanakuwa na watu wao, hiyo ni kawaida. Ndio maana kuhusu hilo sina shaka, kwa sababu nauamini mfumo wa serikali kwamba utapata namna ya kucollect ili hata wale ambao hawapigwi kabisa redioni wala hatuwasikii, lakini tunasikiliza nyimbo zao, tuko nao kwenye simu kila siku, basi wanaweza kupata hiyo stahiki yao kwa sababu wamechezwa.
Okay. Muziki wa gospel umebadilika sana kwa kiasi kikubwa sana. Ukifuatilia zamani ulikuwa unaona kanisa fulani, kwaya na nini wanajipanga yes.
Kabla hujaendelea, mziki wa injili umebadilika duniani kote kama ambavyo aina nyingine yoyote ya muziki imebadilika.
Okay.
Kwa hiyo usiusingizie muziki wa injili peke yake, ila zungumzia kila aina ya muziki.
Okay.
Leo hii nikimchukua waliokuwa na gani mashairi zamani, labda kama Mjomba Mrisho Mpoto, si ndio? Hawakuwa wanafanya kama mjomba anavyofanya. Kwa nini? Kwa sababu pamebadilika kila kitu. Hatutumii barabara za vumbi kaka. Siku hizi tuna CCTV cameras, kuna lami, hakuna vumbi, kuna mabadiliko ni mengi. Hatuendi tena Morogoro kwa masaa mengi kwa sababu barabara iko sawa, unaelewa? Kuna treni za umeme, kuna ndege, kuna vitu vingi. Kwa hiyo haya mabadiliko hayako kwenye muziki wa injili peke yake, yako kwenye kila aina ya muziki.
Okay. Naambiwa Goodluck ni msanii wa Injili ambaye mavazi yake pale ambapo anavaa au anapanda kwenye stage au akiwa anashoot video, unaweza ukamlinganisha na msanii wa Bongo Flava labda kama Diamond au nani.
Ukiwa unazungumzia video ipi?
Okay, mavazi yako.
Ukiwa unazungumzia video ipi? Kwa sababu mpaka sasa hivi nina video zaidi ya 100.
Okay. Okay, let's talk about your new video ambayo inafanya vizuri, unaona kwenye YouTube ipo kwenye trend.
Kule kuna nimevaa style tatu tofauti.
Okay. Okay.
Nimevaa style tatu. Style ya kwanza nimevaa kama wale wanajeshi ambao walikuwa ni wapanda farasi. Ukienda kufuatilia kwenye historia, kwenye miaka ya 1800 na huko ndio walikuwa wanavaa. Ukigoogle yale mavazi utayaona. Walikuwa wanavaa vile kabla ya kuja hizi gwanda. Ukiona gwanda zinazotoa, wale walikuwa ni wanajeshi kabisa wa kivita. Ndio vazi lile la kwanza. Lile unaona nimevaa nyekundu. By the way, wale unatuangalia sasa hivi, ingia YouTube, andika Goodluck Gozbert Mapembe utaona. Yeah, utaona hiyo video. Ile nimevaa nguo nyekundu, hapa ina skafu fulani zito jeusi na suruali ya leza na buti lile, ile walikuwa wanavaa wale vile.
Okay.
Sawa? Aina ya pili niliyovaa, nimevaa koti refu. Kamtafute Boni Mwaitege atakwambia. Amevaa sana makoti marefu kwenye video. Kwa ule ni uvaaji wetu sisi huko Afrika. Tuliubuni tukautengeneza miaka mingi kwamba koti ndio tunalo, lakini tuna uwezo wa kuwa na vitambaa vya kutosha tukajiachia. So koti limeshuka paka chini na nina suruali yangu ya kitenge ambayo inaeleweka, iko size kabisa leveled. Alafu kuna vazi lile kubwa. Umewahi kuona waliokuwa wanabeba sanduku la agano walikuwa wanavaaje? Hujawahi kuwaona? Kagugo.
Okay. Kabla sijamwacha ndugu yangu aulize swali hapo, kupitia Insta story ya Harmonize aliposti nyimbo ya msanii fulani Omoyo na akasema kuwa ataifanyia remix. Omoyo ni nyimbo ya Injili. Ukiona msanii kama Harmonize anatamani kufanya nyimbo ya Injili kama hivyo kufanyia remix, ni picha gani inakupa na au kama pia ni mwimbaji wa gospel, unatoa blessings zako kwa Harmonize kufanya muziki wa gospel?
Picha nzuri, nafikiri nitaishi hapa.
Okay. Okay. Unampa baraka?
Picha nzuri, nitaishi hapa.
Okay. Okay. Kama hutaki kuongelea sana hivi.
Picha nzuri, nitaishi hapa.
Okay, picha nzuri ya Harmonize.
Picha nzuri, nitaishi hapa.
Okay. Okay.
Tunaweza kuipiga hiyo mpaka nikailupu kabisa. Picha nzuri, nitaishia hapa. Picha nzuri, nitaishia hapa. Ni wewe tu.
Gozbert tumeona anabadilisha aina yake ya muziki kila siku. Katuwekea na sebene. Kwani sasa tumekuja kwenye sebene linavyoanza kama Wakongo mwanzo. Nimeweka sana doubt kwa watu kwamba bwana Gozbert anatuharibia sana muziki wetu wa dini. Na ni yeye anatupeleka sisi, lakini anatuchezesha kweli.
Subiri. Bosi Ado. Njoo rais wangu, rais huyu atanisaidia.
Okay.
Tena huyu wala hata hataongea. Tuko na online TV hapa, wana maswali mengi sana. Wanaongelea kuhusu habari. By the way, huyu ni rais wangu wa shirikisho la muziki na mnajua hiyo balaa. So huyu atanisaidia tu kusema ndio au hapana. Muziki wa injili tulionao sasa hivi, sawa, unanielewa? Na muziki tuliokuwa nao kabla unatofautishwa baina ya muziki mmoja na mwingine kwa sababu ya mapigo ya muziki, lakini injili ni kile kinachobebwa ndani ya wimbo. Ukiongelea kwa habari ya muziki, kwa sababu huyu alikuwepo miaka hiyo, aina hiyo umesema ni sebene. Hebu mwambie unazijua nyimbo ngapi za injili ambazo wamepiga sebene kabisa la Kongo? Tini, tini, ngapi?
Okay.
Kwa sasa.
Kwa kipindi hicho, kwa sababu anasema sasa hivi ni tofauti na kipindi hicho.
Tofauti kivipi? Goodluck kazi anayoifanya sasa hivi, kwanza anafanya kazi ambayo ina mvuto kwa watu wengi na ni mtu ambaye anaimba mziki wa aina yake.
Watasema rais ananisifia. Rais nashukuru sana. Rais nashukuru sana.
Mimi sikusifii. Unasikia?
Kukanyaga rais.
Sikusifii. Sawa. Juzi ametoa wimbo wa Mapembe.
Mapembe.
Ukiusikiza ule wimbo, yani mwanzo mwisho, yani wimbo ambao kila mtu utamfikirisha. Utamfanya kwamba okay, Goodluck ni mwanamuziki.
Nafikiri hapo msaidia huyo alikuwa anauliza kwa nini nabadilika. Kuna kipindi natoa hii
Lazima abadilike kwa sababu kuna watu wanaopenda sebene.
na
Kuna watu wanaopenda dancehall, kuna watu wanapenda reggae, kuna watu wanapenda kuimba kwa style ya kisasa. Lakini kuna mwingine yeye ni mayenu tu ndio anasikiliza. Unajua siku moja niliingia kwenye kanisa moja la Wakongo, nikuta wanaabudu kwa sebene.
ndio?
Yaani sebene inapiga na kipiga, lakini ndio wanaabudu.
Yeah. Yeah.
Sawa? Ni kama zile nyimbo za zamani, Asumani twakwambia uache kuvuta bangi, uache kuvuta bangi. Wakianza kuabudu, uache kuvuta bangi, uache kuvuta, oh, uache.
Kuvuta bangi, kuvuta bangi.
Lakini hiyo ngoma inakuja wakiwa kwenye sebene wanaikimbiza na furahi. Na roho Bwana alikuwa anashuka kutokana na ufahamu. Kwa hiyo Goodluck amesaidia kutanua muziki na kusababisha kila mtu sasa apate kila ni buffet tuseme.
Amen. Asante rais, umemaliza, nisikucheleweshe.
Yeah. Basi
Amen, asante sana.
Okay.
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 Amemaliza maswali yenu, hamwezi kuwa mna swali lingine.
La mwisho. Of course swala la mwisho. Gozbert, sasa hivi tumeona waimba kwaya wengi au waimba injili au gospel wanafungua makanisa, wanakuwa nao mapasta sasa hivi wachungaji tunaona.
Mimi sifungui kanisa wala si mchungaji. Si mchungaji. Mungu akitaka nitafanya, lakini sasa hivi siwezi. Ni wito na heshimu ule wito ambao Mungu ameweka kwa mtu. Ukisikia ukiona mtu ni mchungaji usi tena pima tu. Pima, angalia, usione, unaona ni swala la imani. Na kwa sababu ni imani, ndio maisha, ni mfumo halisi wa mtu. Mtu akipoteza imani, mtu anaamka asubuhi anaenda kutafuta kwa sababu anaamini atapata. Ukikuta mtu anapanda mbegu kwenye shamba, anaamini atavuna. Ukikuta mtu anaenda kuomba kazi, anaamini atapata kazi. Kwa hiyo imani imesukwasukwa ndani ya mtu. So ukikuta mtu ana kanisa na amelifungua na amelisimamisha hata kwa mwaka mmoja, usifikiri ni kitu cha kawaida. Kuna watu wengi wanasemaga huyu ni tapeli, anawatapeli, anawafanya nini na hivyo na nini. Sasa usipate shida. Ondoka, nenda kwenye hilo kanisa, subiri msharika mmoja mmoja akitoka, mwambie bwana anawatapeli huyu, uone kama atatoka. Akishindwa kutoka, kaa kimya, mwambie bwana mtakufa na ujinga wenu, acha wafe na ujinga wao, kwa sababu wameamua kuamini nini? Ujinga. Nafikiri hilo limeeleweka.
Tunakuja hapa tunaongea na Gozbert, lakini tukanyongea na Loli Mwa.
Huyo huwezi kuongea naye kabisa, sijui yuko wapi. Wewe unaita.
Bwana Loli Mwa, tutegemee siku naweza tukasikia tena saini yako kwenye ngoma za Bongo Flava.
Hapana. Hapana.
Okay, anyways, ilipokelewa kwa tofauti sana mara baada ya mwimbaji wa Injili hapa Tanzania Rose Muhando kuposti kwenye Instagram account yake.
Anatafuta mume.
Yes, mume wa kizungu. Ilibeba fikra tofauti tofauti sana kwa watu. Kila mtu akajaji vile ambavyo anajua kwa sababu ya jina ambalo analo, lakini pia heshima ambayo anayo, lakini pia upande ambao upo, upande ambao unaaminika kuwa ni watu watakatifu sana, na kitu ambacho alikiposti kusema vile anahitaji mwanaume mzungu na vitu kama hivyo, ilipokelewa kwa matarajio tofauti. Aza muziki wa Injili, nadhani uliona pia kwa sababu umeniambia hapa mume mzungu na nini, ulipokeaje na unadhani kile ambacho Rose Muhando alikiposti kwenye Instagram account yake ni sawa kwa nafasi ambayo anayo?
Mimi nataka mwanamke Mchina kwa sababu ya za kiulinzi sasa. Ina shida gani?
Kwa iko sawa.
Niko sawa. Nataka Mchina mimi. Yeye anataka mzungu, mimi nataka Mchina. Sababu za kiulinzi. Haya. Tumelimaliza hilo.
Bado bwana, sijamaliza. Kuna skendo moja ilimkuta brother, kama kuna dada moja yani alimganda sana.
Sio skendo, iite vizuri. Sema kuna tukio.
Kuna tukio lilimkuta. Kuna mdada alimganda sana mpaka mke wake bwana ipo katikati ya ndoa, ndoa tamu, anataka kuharibu ndoa bwana.
Skendo ni mbaya.
Bwana mkubwa hapa.
Ambayo ni uongo kabisa, mimi sina ndoa kabisa. Lakini ndio maana nimeongelea mke Mchina hapa. Hii pete ni mapambo tu kaka, sio pete ya ndoa. Nikigeuza hivi utaona ni kama pete ya ndoa. Nafikiri wewe uliona ikiwa upande huu.
Kwa ile ndoa sasa imekufa.
Ndoa ipi sasa tena? Kumbe na ndoa bro.
Kwa hiyo yule dada ushamuacha sasa.
Bwana we, nisimlie.
Ehe.
Ehe. Ehe.
Nipe hiyo habari naisikia kwako, nipe mzee. Unaenda wapi? Anakimbia.
Tuambie habari ya mke.
Mbona unipi hiyo habari? Ehe, mke wangu yukoje baba?
Umeona bwana? Dada akatoka ndani kindaki ndaki.
Baba, hivyo.
Geti likagongwa pale.
Wewe.
Na kina Sudi.
Ehe.
Gongo gongo gongo. Bwana kutoka dada huyu, dada akatoka huko anadai wewe nini?
Ehe. Ehe. Eh.
Ewe mzigo wake katika Bwana, kondoo wa Bwana.
Eh. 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 Eh.
Umeona?
Eh.
Dada akatoka huko anatoa povu, mimi sikujui.
Eh, nani huyo sasa?
Mama watoto sasa ipo pembeni hapo naye analia sasa, mwana je kumwambia kama mwana anakumbuka.
Amekasirika hapo, unaambiwa mwenyewe. Na namsikiliza, naambia hapo amekasirika, namchochea. Namchochea ili anifurahishe. Sasa unajua tunapata muda wa story kidogo. Ehe, hapo akawa amekasirika, tulishia amekasirika. Yuko pembeni analia, ehe.
Umo sasa.
Mhm. Kwa hiyo story imeishia hapo.
Ikawaje ile iliishiaje?
Ah, bwana we. Unaishiaje hapo? Hebu ongezea nyama, hiyo story haitoshi wewe. Ongezea nyama. Ehe, ikaendeleaje? Huyu kaishia katikati. Hebu jazia bwana nyama bwana brother.
Okay. Anyways, ni kuhusiana na story ya yule mwanadada ambaye alisema unatoka naye na vitu kama hivyo. Ile iliishia wapi na ni kweli kuwa
Kwanza hakusema anatoka na mimi. Hiyo ni ya kwanza. Hakusema anatoka na mimi, na kwa watu ambao wanafahamu wanaelewa ni kitu kimepita muda mrefu sana. Unanielewa eh? Hakusema anatoka na mimi, mnaweza kwenda kwenye review mkaangalie. Story kubwa ni Goodluck Gozbert ana wimbo mpya unaitwa Mapembe. Ingia YouTube sasa hivi, andika Mapembe. Yaani kwanza hata usipoandika jina langu, andika tu Mapembe mzee. Mapembe ni kitu changu tu, ndo kiko. Mapembe, Mapembe. So far so good, tuko trending. Nashukuru sana wale ambao mmeendelea kusupport. Mungu awabariki sana. Nafikiri ndo story kubwa kwa sasa.
Okay. La kumalizia kwa mashabiki ni kitu gani ambacho wategemea EP, album?
Nawapenda sana, nawapenda sana. Mimi sio mtu wa kuambia na wategemee nini, lakini ni mtu wa kuwastukiza. So Mungu awabariki sana. Amen. So.